Sasa Mr. Pimbi, kuna Insta story aliwahi kuposti Harmonize pia kuhusiana na issue ya aliwahi kumcheki Meek Mill, si ndio? Kwamba alikuwa kama anataka kufanya naye ngoma fulani hivi ya Single Again. Sasa watu wakasema kwa vile Meek Mill naye yupo kwenye msururu wa P Diddy, Harmonize alikuwa kwenye hati hati ya kupita kwenye mikono hiyo.
Kwamba Hamo na yeye alikuwa kwenye hatihati ya kupita kwenye mikono hiyo.
Alikuwa kwenye hati hati.
Sifikirii kitu kama hicho, sababu Davido naye amepita kwenye mikono ya Meek Mill, ameimba naye. Alafu sio kila shetani basi yeye atadhuru. Sio kwamba huyu kwa sababu ni shetani basi atamdhuru kila mtu, au mchawi kwa sababu mtu fulani ni mchawi basi unafikiria kila mtu atamwangia. Hapana, mchawi anawanga kwa sababu na anaua mtu kwa sababu. Kwa hiyo kwa kila mtu kuwa karibu na P Diddy haileti tafsiri kwamba wote wameumizwa na P Diddy. Kwa mtu kuwa karibu na Meek Mill haileti tafsiri kwamba kaumizwa na Meek Mill. Lakini pia Meek Mill kuwa karibu na P Diddy haitupi sisi sababu ya kusema kwamba Meek Mill naye ni mshenzi kama ilivyokuwa P Diddy. Tumeona watu kibao, wewe mwenyewe una marafiki zako wengi tu. Kuna sometimes maybe wewe sio mlevi lakini una rafiki yako ambaye ni mlevi kindakindaki wa kupindukia, yani bila kunywa pombe ajisikia amani. Lakini wewe sio mlevi na ni rafiki yako kabisa, wa karibu, lakini wewe ulewi, yeye analewa. So hivyo ni vitu ambavyo vipo. Ushenzi wa P Diddy sio lazima na rafiki yake awe nao. Yes.
E bwana, umesikia majibu ya moja kwa moja ya Mr. Pimbi kuhusiana na sakata hili. E bwana, kwa sasa hivi Diamond amesema anakuja na ngoma mpya, au sio? Kolabo nyingine ya kimataifa inaweza ikawa ya ndani, lakini kwa jinsi alivyo push inaonekana ni hii ngoma ya kimataifa baada ya ile Komasava ambayo amepiga na Jason Derulo, au sio? Sasa hizi anakuja na ngoma nyingine ya kimataifa. Hii hatua ya Diamond kujipeleka kimataifa zaidi, unaionaje? Mziki wake una hatua anazopiga kwenda kimataifa unazionaje? Maanake wewe umesemaga Harmonize ndo waga yuko na unyama na Single Again ulisifia sana kwamba imeenda kweli.
Mi kiukweli Diamond namuona mbali sana. Ukiangalia wimbo wa
Kama sasa.
Komasava ni wimbo mkubwa sana. Mimi sio kwamba namchukia au sijui simpendi Diamond Platnumz. Huwa namcriticize kulingana na makosa ama mapungufu ambayo yuko nayo. Lakini pale kwenye ukweli na haki yake mtu mpe, no matter what. So Diamond Platnumz kwa wimbo wa Komasava kwangu mimi ndo the best song 2024. Hakuna wimbo bora zaidi ya Komasava. Kwa hiyo mimi niseme tu hatupaswi kuchukia kila kitu. Mimi inawezekana nikana kuchukia wewe ndugu yangu Tanza, lakini sio kwamba kila kitu utakachokifanya kitakuwa kibaya. Sometimes utakuwa unafanya kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Diamond Platnumz kwa wimbo wa Komasava ndio wimbo bora kwa mwaka 2024. Najua moja ya vitu ambavyo Diamond amewazidi wasanii wengi sana wa Tanzania na especially East Africa ni namna ambavyo pia yeye ana invest katika muziki wake. Angalia namna ambavyo wimbo wa Komasava kwanza kacheza Chris Brown. Hajacheza bure, kalipwa. Ile ni promotion.
Kumbe kalipwa kumbe.
Of course ni promotion na sio dhambi. Kwa sababu na promote wimbo wangu, kuna kosa gani? Yani wewe una jambo lako unataka liwafikie watu wengi kwa wakati. Ukilipia ili wewe jambo lako lifike kwa wakati, hakuna ubaya. Si umeelewa?
Watu wakajua Chris Brown alicheza tu ile kwa kupenda tu.
No, alilipwa Chris Brown. Alafu toka kwa Chris Brown njoo kwa mtu kama Pogba, eh? Namna ambavyo alishare love na Diamond Platnumz, wakatoka out pamoja, wakapiga story nyingi sana. Ile ni promotion unajua. Kwanza Chris Brown ana watu wengi sana duniani. Kitendo cha Chris Brown kucheza wimbo wa Komasava kinaupeleka viral wimbo wa Komasava. Lakini pia ukiachilia Chris Brown, Jason Derulo yeye mwenyewe anaupenda sana ule wimbo na anaucheza sana ule wimbo. Na Jason Derulo ni mmoja wa wanamuziki wakubwa ambao wameshatengeneza heshima kubwa sana. Wameshatengeneza majina yao pia. Umeelewa? So kitendo cha Jason Derulo kuwepo katika ule wimbo na sio kuwepo tu, kuonyesha mapenzi na mahaba mazito juu ya ule wimbo. Popote anapokwenda tumeona show kibao alikuwa ana perform, anautumia wimbo wa Komasava. So kimekuwa ni kitu kizuri. Lakini pia tumeona Emmanuel Adebayo ambaye yeye aliwahi kupita Arsenal, alicheza Arsenal, baadaye akatoka Arsenal akaenda Madrid, akaja Man City. Hivi ni vilabu vikubwa sana duniani. Si unaelewa? Na Emmanuel Adebayo ni mtu ambaye ni Ni worldwide footballer, ni professional football wa kidunia. Nani asiyemfahamu Emmanuel Adebayo? Mtoto anazaliwa leo akikua anapewa list ya Emmanuel Adebayo.
Yeah.
Sasa imagine mtu kama Emmanuel Adebayo kwa fan base yuko nayo na watu ambao wanavyomfuatilia, Adebayo akacheza challenge ya nani, ya Komasava. Sio, unanielewa? Achana na Adebayo, kuna mtu anaitwa Didier Drogba.
Yeah.
Tunajua amepita katika vilabu vya Ufaransa vikubwa kabisa na baadaye akaenda Chelsea akacheza kwa mafanikio makubwa, amecheza kwa mafanikio makubwa na kikosi chake cha Ivory Coast.
Yeah.
Mmoja wa watu wakubwa ambao na influence kubwa sana duniani ni pamoja na Pogba, na anafuatiliwa na ana fan base kubwa sana.
Yeah.
Ameucheza wimbo wa Komasava. Sio, unanielewa? Hiyo yote na kuonyesha namna ambavyo promotion inavyosaidia wimbo kwenda mbali.
Yeah.
Lakini ukiachana na Drogba, kuna mtu anaitwa Paul Pogba,
Yeah.
mtu mkubwa duniani. Kacheza Juventus, kacheza Manchester United, akarudi Juventus, amecheza national team ya Ufaransa kwa muda mrefu sana na alikuwa ni tegemezi. Imagine mtu kama Pogba ana share love na Diamond Platnumz na nini, anaucheza wimbo wa Komasava, wanakaa pamoja, wanakula bata. Ile ni promotion. Ukisikia promotion ya hapa ya kutumia ubongo, akili, ndio ile promotion ambayo Diamond ameenda kuwekeza katika wimbo wa Komasava na imemlipa. Leo hii hebu niambie wewe, ni sehemu gani ambapo unaweza ukaenda ukapigwa wimbo wa Komasava watu wasiimbe? Hakuna. Tumeona Portugal watu wameimba Komasava, watu wanaongea Kireno lakini wimbo wa Komasava wameimba.
Yeah.
Tumeona Spain ambako Diamond Platnumz amekwenda amejaza na watu walikuwa wanaimba Komasava.
Yeah.
Tumeona katika zile show ambazo Jason Derulo amekwenda zimemsaidia naye pia kueleweka kwa watu, kwa sababu Jason Derulo hana nyimbo mpya ambayo inaweza ikasikika kwenye masikio ya watu, naye mwenyewe anautegemea wimbo wa Komasava.
Yeah. Yeah.
Sasa imagine mtu kama Jason Derulo, wimbo wa Komasava ni wimbo wake pendwa katika show, playlist ya kufanya show. Sasa imagine wimbo unakuwa ni kwenye playlist ya mtu kama Jason Derulo. Kwa hiyo ni wimbo umepenya, umeenda sana. Ndio maana mimi nasema kwa wanamuziki wengine, wasanii wengine wa Tanzania pamoja na Afrika Mashariki, wana mlima mkubwa sana kwenda kuvuka level ambayo Komasava imefika.
Yeah. Yeah.
Yaani kuna sehemu Diamond ameweka tabaka kwamba mimi nitabaki kuwa Diamond na nyinyi wasanii wengine mtabaki kuwa nyinyi. Hii level niliyokuwepo mimi ni nyingine.
Ni nyingine.
Na Diamond ameweka mlima sana kwenye wimbo wa Komasava. Mimi nakwambia ameweka mlima mkubwa sana kwenye wimbo wa Komasava. Kwangu mimi mwaka 2024 wimbo bora wa kwanza, wimbo bora na kutajia playlist tano.
Yeah. Ndio.
Tano tu.
Sawa.
Wimbo bora ni wimbo wa Komasava namba 1.
Yeah.
Namba 2 kwangu mimi ni wimbo wa Sensema wa kwake Rayvanny pamoja na Harmonize.
Ndio. Ndio.
Wimbo bora namba 3 kwangu mimi ni Dharau wa kwake Ibra aliyomshirikisha Harmonize. Namba 4 kwangu mimi ni wimbo wa Hakuna Matata wa kwake Marioo. Namba 5 kwangu mimi namba 5 Hakuna Matata. Namba 5 kwangu mimi no, kwangu mimi Disconnect hapana. Mimi namba 5 naweza nikaupa wimbo wa Mtu na Nusu. Unajua wimbo wa Mtu na Nusu ni moja ya nyimbo ambazo zitadumu miaka mingi sana. Umeelewa? Zile ni inspiration songs.
Ndio.
Umeelewa? Harmonize mle ameonyesha. Unajua watu wataniuliza maswali mengi sana, kwa nini umeweka wimbo wa Mtu na Nusu? Mle Harmonize ameimba vitu vigumu sana. Tumesikia Banana Zorro pamoja na nani wameimba wimbo wa mama. Banana Zorro ameimba wimbo wa mama, Ommy Dimpoz sijui na nani na Christian Bella wameimba wimbo wa mama. Watu wengi sana wameimba nyimbo za mama na nini na nini na vitu kama hivyo.
Yeah.
You understand? Lakini mzee, ule wimbo wa Mtu na Nusu nakutajia ni sasa na wimbo wa Shaggy unaitwa Strength of Woman. Zile ni nyimbo ambazo zitaendelea kuwepo pale duniani. Umeelewa? Kuna wimbo wa Lucky Dube nimeusahau jina, anawasifia wanawake. Ule wimbo utaendelea kuwepo pale duniani.
Hauishi na muda.
Hauishi na muda. No Woman No Cry ya kwake Bob Marley ni wimbo ambao hauishi na muda. Ni message kali sana, ni nyimbo ambazo zimebeba message nzito na kali, na zile message ni message ambazo hata vikija vitukuu vyetu, ule wimbo wa mtu na nusu watu watausikiliza. And that's why sisi sio vizazi vya kina Bob Marley, lakini tunaisikiliza No Woman No Cry mpaka leo. Dear Mama, wimbo wa mtu kama Tupac Amaru Shakur, wengine hatujazaliwa, lakini leo tunausikiliza na tunaupenda. You understand?
Yeah.
Strength of Woman, kuna watu walikuwa hawajazaliwa, wanakuja wanausikiliza, wanaupenda. Kwa hiyo Mtu na Nusu kwangu mimi ni wimbo ambao kwangu mimi Afrika ndo the best song ya muda wote. Ukitoa nyimbo za Amini Lucky Dube, ukitoa nyimbo za let's say Bob Marley na watu wengine ambao ni muhimu kwa Afrika Mashariki, ndo wimbo pendwa, yani ndo wimbo maalum, wimbo wa muda wote kwangu mimi Afrika Mashariki ni Mtu na Nusu.
Bwana, umemsikia Mr Pimbi amefunguka mengi mazito kuhusiana na sakata hili la P Diddy pamoja na masakata mengine pamoja na mziki jinsi unavyoendelea. Bwana Mr Pimbi, una lipi la kuambia mashabiki sasa wa mziki wa Bongo Flava kuhusiana na usalama wa wanamuziki wao ambao wana wasiwasi kwamba kama walienda huko, kwa sababu tuliona pia interview ya Alikiba, aliulizwa wewe vipi wewe ukaenda kwa fulani, akasema sisi tulienda kwa jamaa mwingine lakini tulikuwa wengi. Lakini sasa mambo sijui ya nini na mengine haya waulizeni walioenda kwa P Diddy. Unawaambiaje mashabiki ambao wanamdisi Diamond pamoja na timu yake pamoja na wasanii wengine kuhusiana na sakata la kwenda kwa P Diddy?
Kwanza wote wanaomdisi Diamond Platnumz juu ya issue za P Diddy, watu wote wanaodisi ni watu ambao wana wivu. Hawapendi kuona maendeleo ya Diamond Platnumz. Unamdisi vipi Diamond Platnumz? Si unanielewa? Mtu ambaye amekuzidi maisha, amekuzidi kila kitu. Number one artist kwetu sisi Afrika Mashariki is Diamond Platnumz. Au kama wewe unamdisi, mtu ambaye amekuzidi maisha, amekuzidi kila kitu, amekuzidi umaarufu, amekuzidi kila kitu. Nyewe mnakaa tu oh, P Diddy P Diddy P Diddy. Yaani baada ya skendo za P Diddy ndio leo mnaanza kuzungumza hizo habari. Hizo habari hata zingemkuta Koffi Olomide watu wangeanza kumhusisha Diamond Platnumz. Na hii inathibitisha kwamba Diamond ni maji. Usipokunywa utaoga, usipooga utanawa, usiponawa utaoshea vyombo, usipooshea vyombo utamwagilia mimea, kila kitu utakachokifanya maji ni muhimu sana. Ndio Diamond Platnumz.
Mr Pimbi, leo umekuja leo kwenye sakata la Diamond. Leo umekubali kwamba Diamond ni artist namba 1.
Unajua mimi napotofautiana na watu ni sehemu moja. Kwa mwaka 2023 mimi nilimtoa Diamond tatu bora. Nilimtoa kabisa. Lakini kwa mwaka 2024 ndugu yangu, kuna vitu huwezi kuvibishia. Wimbo wa Komasava huwezi kuubishia, ukibishia utakuwa chizi, utakuwa mwenda wazimu. Yaani ukikutana na mtu anabisha kwamba Komasava sio wimbo mkali, mchape makofi afu akikupeleka polisi njoo mimi nitajibu hayo mashtaka.
Ngoja Mr Pimbi. Usiku umetoka wimbo wa Komasava, ilikuwa surprise au sio? Baada ya ile nyimbo kuiona, mimi niliwapigia watu wengi, au sio? Niliona jinsi ambavyo watu walifurahi, yani walifurahia ile nyimbo kwamba ni Diamond yani kafanya kitu fulani kikubwa sana. Yani pamoja na kwamba Jason Derulo alishafanya nyimbo na Rayvanny. Lakini nyimbo ya Komasava walioifanya Diamond pamoja na Jason Derulo pamoja na yule mtoto wa South yule imetisha sana na watu walikuwa na furaha sana kuhusiana na nyimbo hiyo.
Yes.
Nataka nijue we siku hiyo nyimbo hiyo unaiona ulikuwa umejisikiaje na umefeel vipi siku hiyo? Na uliona kama nyimbo itaenda mbali au ilikuwaje?
No, sikuona. Mimi pia ni moja ya watu ambao wimbo wa Komasava niliuponda sana wakati unatoka. Niliona wa kawaida. Lakini my brother, promotion ni kila kitu katika entertainment. Yaani fanya kila unachokijua, lakini entertainment kwa ujumla inahitaji promotion. Ngoja nikwambie kitu kimoja usichokiamini. Ukiiweka Single Again, ukaiweka na Komasava hapa, Komasava ni wimbo mkubwa.
Okay.
Lakini Single Again ni nyimbo kali kuliko Komasava. Watu Nataka wanielewe vizuri hapa. Ukiiweka Single Again hapa, ukaiweka na Komasava. Komasava ni wimbo mkubwa.
Ndio.
Nikisema wimbo mkubwa watu waelewe. Komasava ni wimbo mkubwa. Lakini Single Again ni wimbo mkali. Si unanielewa?
Sawa.
Kwa nini Komasava imekuwa nyimbo kubwa kuliko Single Again? Diamond Platnumz ameinvest kwenye promotion, kumweka Pogba, kufanya zile nani na Pogba, zile challenge, Didier Drogba, Emmanuel Adebayo, Chris Brown kucheza, sijui nani, Jason Derulo kuwepo kwenye huo wimbo. Tazama namna ambavyo Chile Nkosi alivyopita katika wimbo wa Komasava. Hii inakuonyesha kwamba Diamond ana akili ya muziki. Si umeelewa?
Yeah.
I'm telling you, kama Single Again inge Harmonize angeinvest promotion kama ambavyo Diamond ameinvest promotion kwenye wimbo wa Komasava, leo tusingekuwa tunazungumza Komasava, tungekuwa tunazungumza Single Again. Lakini Single Again vile ilivyoenda, imeenda kwa nguvu ya nyimbo yenyewe.
Nyimbo ni kali.
Yaani ni nyimbo yenyewe ndio imeenda bila kutia senti hata moja. Si unaelewa?
Yeah.
Lakini Komasava ni wimbo ni mzuri, alafu mtu kaweka bajeti kweli kweli.
Yeah.
Kila kitu sasa hivi kinataka bajeti. Ndio maana unaona wanamuziki wengi wa Tanzania wanafeli. Wote hawa kina Alikiba, kina Marioo, sio kina nani, kina nani. Si wote ni wasanii wakali, wakina Rayvanny, sio wote wasanii wakali. Wote hakuna msanii mwepesi, kina Marioo, wakina Jay Melody, sio kina, wote wasanii wakali. Diamond Platnumz anawazidi sehemu chache sana hawa wanamuziki.
Yeah.
Anawazidi akili ya muziki, namna mwenzie anavyoisoma soko la muziki.
Yes.
Lakini pia Diamond anawazidi. Diamond ana moyo wa kuinvest. Yaani yeye labda let's say anachowazidi Diamond Platnumz sio mvivu wa kufikiria hela yake ya mfukoni kuinvest kwenye promotion ya muziki wake.
Yeah.
No. Ni mwepesi wa kuinvest kwenye muziki wake. Na ndio maana na I can tell you something. Itatuchukua miaka mingi sana. Itatuchukua inawezekana hata miaka 1000 kumpata mtu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kama Harmonize, kumpata mtu ambaye anaweza kumtengeneza mtu kama Rayvanny, kumzalisha Rayvanny, kumzalisha Harmonize. Tutachukua miaka 30 bilioni kumzalisha mtu kama huyu. Kumzalisha mtu kama Zuchu tutachukua miaka trilioni. Lakini Diamond Platnumz kwake imekuwa ni simple kuwazalisha hawa wasanii.
Umekuja kwenye swala la Zuchu. Saizi wanasema kwamba Diamond
Ngoja nimalize point yangu ya msingi, hata usinikate.
Sawa, tena. Sawa.
Kwa itatuchukua miaka mingi sana kuwazalisha hawa wanamuziki.
Yeah.
Harmonize ana Ibra, Rayvanny ana Mac Voice. Wewe nikikuuliza swali,
Yeah.
huyu Mac Voice na Ibra wana almost miaka mitatu minne kwenye game,
Yeah.
kama sijakosea. Wamefika hata theluthi ya level ya Rayvanny na Harmonize wakiwa WCB.
Bado.
Bado why? Why?
Investment.
Hawawezi kuinvest kama ambavyo Diamond anavyoinvest. Na sio kuinvest, kujisacrifice. Diamond ana roho ya kusacrifice hela yake kuinvest kwa msanii, afu Diamond ana roho ya kuamini kwamba mimi nawekeza hapa patanilipa, na biashara inataka hivyo. Biashara haitaki uweke hela ukae unasikilizia sikilizia, no. Sasa hawa na muziki wote wanaweka hela kwa wasanii wao wa lebo kwa kusikilizia kwamba hey, italipa kweli? Anatoa hela anaichungulia mfukoni, huyu hela yangu itarudi kweli? Haiwezekani, huwezi kufika. Na ndio maana nimekuambia Harmonize yeye hawezi kumzalisha Ibra kamfanya kuwa Harmonize.
Yeah.
Rayvanny hawezi kumzalisha Mac Voice akamfanya kuwa kama Rayvanny. Never. Lakini Diamond Platnumz amezalisha Rayvanny ambaye tunamuona ni mkubwa na anampa challenge Diamond. Diamond amemzalisha Harmonize ambaye leo ni mkubwa na anampa challenge huyo huyo Diamond. Nani anamzalisha? Huyo Alikiba ana Vanilla kule. Huyo Vanilla yuko wapi? Kwa twende mbele turudi nyuma. Hawa wanamuziki wote wakina Rayvanny, wakina Harmonize, sio wakina nani, wanapaswa kumheshimu Diamond Platnumz. Yaani they need to respect that guy. Mimi nakwambia, mimi sijai kuongea hivyo. I'm telling you they need to respect that guy. Yule jamaa wanapaswa kumheshimu. Wewe niambie ni msanii gani ambaye amefika level, achilia mbali wanaotoka tu pale pale tu hata WCB, aliyefika level za Harmonize na Rayvanny kwenye soko la kimataifa.
Hayupo. Kwa unataka kuniambia yani Harmonize na Rayvanny wao ndo wana vipaji vikubwa kuliko wasanii wote waliokuwepo pale WCB? Do you want to tell me that? Sio kweli. Kwa nini wao wamekuwa wakubwa? Diamond aliinvest sana. Walivyoanza kumtibua akapunguza investment. Ndio maana huwezi kumuona Mbosso akawa mkubwa, huwezi kumuona Zuchu akawa mkubwa, kwa sababu walimchokoza Diamond akaona, oh, kumbe nikiwakuza mkienda nje mkalambalamba dola hizo mnataka kunigeuka. Haya, tulieni, tambeni hapa hapa Tanzania na Afrika. Akafunga milango yake. Sawa hapo watoboe.
Kwa hiyo ana wasiwasi kwamba akimpushi kimataifa anaweza akatoboa mbali
Hata wewe ungekuwa wewe huwezi kufanya hivyo. Diamond kwa Harmonize na Rayvanny alijitoa, akaitoa roho yake kweli kweli, akainvest kweli kweli. Aliacha kufanya biashara zake, aliacha kufanya shughuli zake, akawafanya wale vijana kuwa wakubwa. Sasa mimi nakwambia Rayvanny amfanye Mac Voice kuwa mkubwa kama yeye alivyofanywa kule WCB, au Harmonize amfanye Ibra kuwa mkubwa kama vile ambavyo yeye alifanywa kule WCB. Ni mtihani mzito huo.
Na vipi kuhusu Marioo ameanza kumeneja wasanii sasa naye?
Huyo ndo kabisa kajichanganya. Marioo level ya kuanza kumanage msanii. Kaka zake akina Harmonize akina Rayvanny bado tu hawajasettle vizuri. Yeye ndo anaweza kumanage msanii. Kwanza kaleta msanii hana muonekano. Hey, msanii kitu cha kwanza muonekano bana. Msanii wa Marioo umemwona na muonekano yule? Msanii wa Marioo ana muonekano? Tuseme ule ukweli. Ya kusema ukweli ni nyoke. Msanii wa Marioo ana muonekano. Sasa we msanii hata muonekano hana, unategemea atoboe? Miaka 100 niko hapa.
Wanasema sauti ndo kila kitu.
Sauti wapi bana, msanii muonekano. Yule Harmonize angekuwa na sura kama nani la ndimu, unafikiri angetoka yule? Au Rayvanny angekuwa na sura la kijambazi angetoka yule?
Kina Bana Boy wametoboa.
Niletee msanii mwenye sura ngumu. Bana bora na sura ngumu yule. Niletee msanii mwenye sura ngumu. Na duniani hata wasanii wenye sura ngumu waliotoka utahesabu Remmy Ongala, mwingine nani? Duniani wako wachache.
Alikuwa anasikia sana kwenye redio.
Na hao kina Remmy Ongala watu wako wanasikia kwenye redio. Wewe una sura mbaya, labda watu wakusikize kwenye redio. Sio akae hivi wanaangalia video yako hivi. Ah, we subutu. Wewe msanii wa Marioo kadunda. Msanii kitu cha kwanza, hata kwanza muonekano kwa msanii ndio jambo la kwanza. Muonekano. Wewe imba, jua kuimba usijue, lakini kwanza tuone muonekano wako.
Bwana, umemsikia alichozungumza Mr. Pimbi, au sio? Okay, tuje kwenye kipengele cha nani? Let's go.
Twende.
Tuende kwenye kipengele cha msanii na Yammy, au sio? Msanii wa Nandy. Jinsi anavyopiga wanasema anakuwa mkubwa kuliko karibu anakuja kumfikia Nandy. Na wewe umezungumzia kwamba kwa Yammy
Yammy bado mdogo sana, huwezi kumkompea na level ya Nandy. Nandy mtu ambaye amefikia hatua anaanzisha festival yake na anawalipa wasanii. Kuna wasanii wa kiume wengi wakubwa hawawezi kumsogelea Nandy. Wakubwa hawawezi kusogea kwenye level ya Nandy. Wewe Harmonize ameshaanzisha festival yake.
Bado.
Rayvanny ameshaanzisha festival yake. Mimi nakuuliza tu maswali mepesi. Harmonize ameshaanzisha festival yake. Rayvanny ameshaanzisha festival yake.
Msanii mkubwa,
Kuna wasanii wangapi wakubwa hapa wameanzisha festival zao? Why Nandy ameweza kuwapiga bao hawa wasanii wakubwa na wana majina makubwa, lakini yeye Nandy anaweza kumudu festival zake? Kwani hawa wasanii wengine hawahitaji kuwa na festival? Hawahitaji wasanii wengine kuwa na festival? Why Nandy?
mkono wa Billnass hapa.
Yule ni mwanamke wa shoka. Mkono wa Billnass wapi? Mkono wa Billnass. Billnass mzee wa kukinga tu, unaniambia mkono wa Billnass.
Bwana, umemsikia Mr. Pimbi mambo ambayo amezungumza pamoja na sakata la p Diddy kwa ujumla, au sio? Bwana, sisi tunashukuru kwa yote ambayo tumepata majibu ya kila kitu. Mr. Pimbi ni mzee wa fact na sisi tumesema tuje kwa Mr. Pimbi tusikie, au sio? Lakini kabla tujamaliza Mr. Pimbi, kuna watu ambao kuna mapididi hapa Bongo kwenye industry ya muziki, unadhani wapo?
Sifikiri kitu kama hicho. Ya, sifikiri kitu kama hicho. Kwetu Tanzania hatujafikia level hiyo. Maovu yapo na maovu yanafanyika, lakini level Ya maovu yanayofanyika kwa wenzetu. Hapana, pia nchi yetu sheria zake ni kidogo ni ngumu. Ungwana upo kidogo. Kuna unyama wa kiasi chake, lakini hatujawafikia wale. Yes.
Ya bwana, sisi tunashukuru kwa muda wako. Una lipi la kushare na mashabiki zako pia?
Mimi sina zaidi, niseme tu asanteni sana mashabiki kwa support yenu since day one mmekuwa mkinisupport Mr Pimbi mpaka hapa nilipofika. Kwa niombe tu waendelee kunisupport, tuendelee kupiga mawe, tuendelee kutoa fact na busara. That's it.
Huba nako maendeleo nini?
Huba maendeleo ni mazuri sana kwa kweli, bado tunakimbiza mchaka mchaka kama kawaida. Sisi tunapenda kwetu sisi Huba, Huba ni timu ya taifa. Sisi tunapenda kuliita timu la taifa. Lile ndio timu la taifa, vingine ni vilabu, lakini ile Huba ni timu ya taifa. Kwa sababu I mean, I can tell you one thing. Kuna tamthilia ngapi Tanzania zimeanzishwa mpaka sasa tulipofikia? Kuna tamthilia gani imeweza kukaa kwa miaka mingi sana, almost miaka 9 zaidi ya Huba? Hakuna. Lakini pia nikikwambia kwenye masuala ya Huba, niambie ni tamthilia gani Tanzania ambayo ina wasanii waigizaji wakubwa, ambayo imebeba waigizaji wakubwa nchini wenye majina makubwa maarufu? Ni Huba peke yake. You understand?
Yeah.
Lakini pia Huba ndo tamthilia ambayo haitegemei wasanii kutoka nje. Sisi hatujawahi kuleta msanii kutoka nje. Sijui kutoka Nigeria, Saudi, kuleta msanii kutoka sijui wapi. Sisi Huba hatujawahi. Sisi tunaamini kwenye wasanii wa ndani. Huyo ni tajiri yetu Azizi ndo anaamini hivyo. Kwa hiyo tamthilia Huba inafanya vizuri na inaendelea kufanya vizuri. So tunaomba mashabiki zetu waendelee kufuatilia kazi nzuri. Lakini pia tajiri Azizi ana tamthilia nyingine inaitwa Jia, nayo Jia ina watu kweli kweli. So mambo ni mazuri.
Bwana, tunashukuru sana kwa muda wako na shukrani sana mzee.
One love mzee.
Behind the camera yupo Ateta Dylan.
Unamalizaje hivyo? Hebu funga vizuri.
Utaedit fala wewe.
Edit vizuri.
Bwana, tunashukuru sana Mr Pimbi, lakini pia behind the camera alikuwa amesimamia Ateta Dylan. Unyama sana.